Ni washukuru sana waandishi wa habari pamoja na mwenyekiti wa serikali za mitaa, tendaji, lakini timu ya wataalamu tulioambatana hapa. Tuko kwenye mtaa wa Gerezani Mashariki,
Mashariki, kata ya Gerezani.
Kata ya Gerezani. Ni katika ufuatiliaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo tumelianza saa 6 za usiku na tulikuwa na shamla shamla pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Niwashukuru wananchi, tuko hapa kwa Mzee Ahmed Salim, Amir Salim ambaye nimekuta hapa moja ya makalani wanaendelea na kazi, lakini kikubwa zaidi namshukuru sana ndugu yangu na mwananchi huyu wa Ilala kwa ushirikiano ambao kwa kweli ameutoa na amerahisisha zoezi la karani wetu.
Amir Salim. Asante.
Unaweza kuona kwamba ameandaa kwanza orodha ya watu wote kwenye karatasi, tarehe za kuzaliwa, lakini jinsi, na kuna taarifa tu chache ambazo hakuweza kuzitoa ni kwa sababu pengine hakuwa amepata kwa usahihi kwamba ni taarifa zipi zinahitajika.
Ndio.
Lakini kwa kuanzia kwa taarifa hizi ambazo zipo na mnaona vitambulisho vya NIDA pia navyo vipo. Kwa hiyo inarahisisha zoezi hili na kuhakikisha kwamba linafanyika kwa wakati. Kwa hiyo nikupongeze sana wewe pamoja na familia nzima
Asante sana, asante sana.
kwa kuungana na serikali katika kuhakikisha kwamba watu wote wanahesabiwa ili mipango ya maendeleo ya serikali ambayo inapangwa iweze kufanyika kwa ukamilifu. Nimeamua kuja kwenye miongoni mwa wananchi hapa katikati kuona namna zoezi linavyoenda, lakini kimsingi tumeanza usiku na jana tulikuwa tunashughulika na makundi maalum.
Ndio.
Tumeanza kwenye hospitali zetu za rufaa na wilaya zote ambazo ziko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wamefanya Muhimbili Ocean Road, lakini hospitali kama Aga Khan, Mandali na hospitali zote za binafsi na za serikali ndani ya wilaya, na walikamilisha usiku zoezi hilo. Lakini baadaye walienda maeneo ya ufukweni kama kule Feri ambako kule tuna wavuvi, nao tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumeenda kule kwenye meli kule za Bakhresa kule ambazo zinafanya shunting za kwenda Zanzibar na maeneo mengine, ambapo nako zoezi lilienda vizuri sana pamoja na airport. Kwa hiyo baada ya makundi yale ambayo yalikuwa yahesabiwa usiku pamoja na wale vijana ambao wanakaa mtaani kuwa limefanyika kwa ukamilifu wake, asubuhi tumeanza kwa wananchi. Na hivi mnaona kwa kweli nimepata pia taarifa kutoka kwa mratibu, msimamizi, lakini mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtendaji, wajumbe wake, kwa namna zoezi linavyoenda vizuri na hawajakutana na changamoto yeyote, kama ambavyo mnaona wananchi ambao wanatoa ushirikiano, yeye pamoja na familia yake, na kwa sababu anatambua kwamba sensa ina umuhimu gani kwa nchi na kwa serikali, na yeye ni mwananchi mzalendo, ndio maana naona anarahisisha zoezi hili linaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Ilala waendelee kutoa ushirikiano kwa makarani wetu ili zoezi likamilike kwa wakati kama lilivyopangwa. Changamoto of course hazikosekani. Tulipata changamoto tu kwenye eneo la Muhimbili, kwenye eneo moja dogo la ICU ambako kuna wale wagonjwa mahututi, kiasi kwamba unaweza ukafika kule yule mgonjwa hawezi akaeleza mwenyewe. Lakini nashukuru kwamba tumeweka mipango mizuri na wale ndugu zao wote wale tutapata taarifa zao. Kwa hiyo kimsingi nawashukuru sana wananchi wa Ilala kwa namna ambavyo mmehamasika na mnaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Tuendelee namna hii ili mpaka tuweze kukamilisha zoezi hili kwa ukamilifu na kwa usahihi wa hali ya juu. Niwapongeze sana makarani wetu, kwa kweli hawajarara kuanzia saa 6 za usiku, na huu ndio uzalendo wenyewe.
Ndio, navyotakiwa.
Ni kwamba wanafanya kazi bila kuchoka. Jambo hili ni jambo ambalo kwa kweli lina nia njema kwa nchi yetu na kwa serikali. Kwa hiyo tuendelee kulifanya hivyo kwa usahihi kama ambavyo mnaendelea.
Na chochote kinachojitokeza tutoe taarifa. Nafurahi pia watoto wa mtaani nao wamehesabiwa, baadhi nao wamekiri, lakini nimeweza kupita kwenye baadhi ya maduka pia. Na bahati nzuri leo niwaambie tu, labda kwa sababu niko hapa, baada ya shughuli za usiku tulizokuwa tunapita kuzindua zoezi na kwenye maeneo hayo maalum ambayo nimeyataja, leo asubuhi kwenye wilaya yangu niliamkia nyumbani kwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, naye amehesabiwa pamoja na familia yake. Kwa hiyo unaweza kuona viongozi wetu wakuu nao wametoa ushirikiano, kwa sababu wao ndio wanaotuongoza kwenye zoezi hili, na walisema wao wanataka baada ya yale makundi maalum wao ndio wawe wa kwanza. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amehesabiwa kule Dodoma, makamu amehesabiwa hapa leo Chanika nyumbani kwake kule, na mimi nilikuwepo pale kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika, na kwa kweli imefanyika vizuri, na ametupa taarifa zote za familia yake, mke wake, watoto, wajukuu, wala ambao wamelala pale, kwa sababu taarifa tunazozitafuta wala ambao wamelala pale. Na mimi mwenyewe pamoja na kwamba nilikuwa huko, na mimi nimeshahesabiwa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuendelee kushiriki, tuhakikishe kwamba zoezi hili tunalikamilisha kwa usahihi wake. Niwashukuru sana.
Asante.
Niombe sasa niruhusu shughuli ziendelee, labda kama kuna lolote karani wetu naweza kuzungumza, lakini kwa sababu tumekutembelea tutafurahi angalau tukisikia maneno na wewe.
Sawa sawa, asante sana. Mimi nimefurahi sana kukuona. Asante na mwenyekiti wetu na wote kwa ujumla ulikuja hapa. Sisi tuko pamoja na inshallah tutatekeleza wajibu wote na itakiwa kufanyika, na ndo kama ilivyo hivyo, tunasajili toka saa 5:30 ilikuwa imeanza mpaka sasa hivi tunaendelea na tunamaliza inshallah. Kwa hiyo nashukuru sana na nafurahi sana kuona mkuu wa wilaya wetu yuko nyumbani kwangu leo hapa pamoja na wenzetu wote walikuwepo. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Jitambulishe tena shehe, jitambulishe tena jina.
Na mimi Amir Saleh Kulaib.
Asante. Nikaa hivi kidogo au? Asante. Kwa majina naitwa Zainabu Jenga, ni mwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa Gerezani Mashariki, kata ya Gerezani. Mimi niseme tu, nitoe wito kwa wananchi wa mtaa wangu kwa ushirikiano mkubwa waliouonyesha. Nadhani hili zoezi kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, tumelianza jana saa 6:01 usiku kwa kuhesabu. Kuna wale wananchi ambao pia wako katika mtaa wangu ambao wanalala usiku pale, pia ni wananchi wangu. Kwa hiyo tulishirikiana na makarani kwa ajili ya kuweza kuhesabu na walitupa ushirikiano mkubwa kwa muda ule wa usiku. Nadhani uhamasishaji mkubwa tuliufanya kabla hatujaanza hili zoezi usiku wa jana kuanzia 6:01 mpaka hivi tunavyokuwa tunaendelea. Hali kusema ukweli ya kwenye mtaa wangu ni shwari, wananchi wanatoa ushirikiano, na kikubwa zaidi wananchi wameelewa ni nini ambacho serikali imedhamiria na hasa katika kutuletea maendeleo. Hatuwezi kupata maendeleo kabla hatujajua idadi ya wananchi kuanzia kwenye ngazi ya mtaa and then wilaya mpaka taifa. Mimi niwashukuru tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa wanaopita kwenye majumba yetu kwa ajili ya kuchukua taarifa zetu. Nadhani hili zoezi halitoweza kukamilika kwa siku ya leo. Nadhani litaendelea kwa muda wa siku 7. Basi siku zinazobakia wale wananchi ambao watakaokuwa wameenda kwenye shughuli zao za kujitafutia riziki, najua hususan wana Gerezani Mashariki wengi ni wafanyabiashara na wafanyakazi waajiriwa. Kwa hiyo tu mimi niwasihi waache taarifa zao kwenye familia zao ili makarani wanapokuja basi waweze kupata ushirikiano zaidi, kama mlivyoona katika familia hii ya mzee Amel Kulebu ambaye tumepita amejiandaa na taarifa zake ambazo ziko sahihi.
Mimi naitwa Zaituni Malinganya, ni karani wa mtaa wa Gerezani Mashariki. Kwa kweli kazi inaenda vizuri tangu tumeanza usiku, ushirikiano ni mkubwa. Tena tumefurahi zaidi kuanzia kwa wale watu wasio na makazi maalum, ushirikiano ulikuwa mkubwa kwa kweli, walikuwa wanahitaji kweli kuhesabiwa. Na hata saa hizi tunapita majumbani pia ushirikiano ni mkubwa. Hapa nilipo nipo tunashirikiana vizuri, tangu nimefika kazi inaenda vizuri. Na hasa tu wananchi wengine makarani wakifika huko kwao pia waoneshe ushirikiano. Kwa kweli tunashukuru. Changamoto nyingi zimepungua.